Makarani wawili wa sensa katika kata ya Lamadi, wilaya ya Busega, mkoani Simiyu, wameibiwa VISHKWAMBI viwili vya sensa walivyokuwa wakivitumia katika zoezi la kuhesabu watu. Tupate ripoti yake Pasco Michael.
Kufuatia tukio hilo, mkuu wa wilaya Busega Gabriel Zakaria anafika kituo cha polisi Lamadi na kupata taarifa ya makarani hao wawili kuibiwa VISHKWAMBI vyao majira saa 9 usiku wa kuamkia Agosti 26, ambapo mazingira ya kuibiwa yana utata, hakuna mahala palipovunjwa eneo walilolala, na kutoa maagizo kwa jeshi la polisi kuwachunguza makarani hao.
Wale wote ambao wanaotiliwa mashaka, hatua zianze kuchukuliwa. Hawa vijana wao, wakati zoezi hili linaendelea, na uzuri tayari ni kwamba tayari faili limeshafunguliwa, polisi wataendelea na shughuli zao, lakini wakati huo nyie muendelee na uchunguzi wenu ili wahusika tuweze kupata hivi vifaa, kwa sababu nina uhakika hao hao maeneo ya jirani vitapatikana. Na mwisho wa siku, kwa sababu hawa hata walivyogawiwa, kama vimeibiwa kizembe, kama uzembe umefanyika, kwa sababu mlango kwamba polisi mnasema mlango haujavunjwa, mlango ulikuwa wazi, hakuna dalili zozote zenye kuonyesha kwamba kuna kitu kilichotumika. Sasa kama kuna uzembe uliofanyika, pia taratibu nazo ziendelee.
Katika hatua nyingine, Zakaria anazungumzia maendeleo ya zoezi la sensa watu na makazi la Busega na mikakati ya kuhakikisha linamalizika kwa wakati.
Nimegawana majukumu na wenzangu na wajumbe wangu wa kamati kwamba kila kata kuna mjumbe wa kamati ya ulinzi na usalama ambaye atakuwa anashirikiana na wale wasimamizi wa hawa makarani wa sensa. Kwa hiyo lengo letu la kugawana mimi na kamati yangu ya ulinzi na usalama ni katika utekelezaji pia wa agizo la Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alilolitoa jana kwa wakuu wa mikoa kwamba wakuu wa wilaya sasa kuweza kufuatilia kwa karibu zoezi hili.
Kutoka Busega mkoani Simiyu, Pasco Michael wa TBC.